Ni jinsi gani, wapi tulipokosea.
Polisi Kakamega wanachunguza kisa ambapo msichana wa miaka 13 wa gredi ya 7 katika shule ya Mugaga Ikulili eneo la Eregi kaunti ya Kakamega anadaiwa kudhulumiwa kimapenzi na raia wa Uchina. Kulingana na wazazi wa mwathiriwa, mshukiwa ambaye hufanya kazi ya kuchimba migodi eneo hilo ameingia mafichoni. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa eneo hilo Kaenga Daniel Mukumbu alisema tayari wameanzisha uchunguzi na watamkamata ama uchunguzi wa kuwakamata raia watatu wa Uchina, huku mshukiwa mkuu akiwa bado anasakwa. Kulingana na wazazi wa mwathiriwa, ripoti ya hospitali imethibitisha kuwa msichana huyo alidhulumiwa kimapenzi.
Badala ya mgeni akikuja mahali mwenyeji afurahie, kumbe mgeni akikuja mwenyeji analia. Hawa wageni wetu ndio wa China wamedhulumu watoto. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana, na sio mtoto mmoja. Ninaomba serikali iteremke chini wafanye investigation. Watoto ni wengi wametumika na wameachiwa magonjwa, mimba na vitu zote zenye zinaweza wachwa.
Mtoto akaenda akapimwa, akapatikana yenyewe amedhulumiwa. Tukatoka huko tukarudi police station tukaandikisha statement. Na hiyo statement venye tuliandikisha, mimi tu kuona hiyo statement penye ilipelekwa, ilibaki tuko police station. Mimi nikabebwa na mtoto na wa Chinese tukapelekwa Kakamega. Mtoto akasema yenyewe Mchinese alimchukua, na huyo Mchinese anaitwa Susura. Na Susura mwenyewe hayuko kwa ma Chinese wenye wako kwa jela.
Kabla tuende Kakamega, tulienda kuchukua ma Chinese kwa sababu tuliona kama watesa hepa. Tukashika ma Chinese wanne, mmoja akatoroka. Tukaangalia kwa simu ya OCS kwa sababu mtu alikuwa amemtumia mapicha ya ma Chinese wote. Tukapata yule mwenye alikuwa analala na huyu mtoto, huyo Chinese amehepa.
Amenuliwa simu na ni mtoto mdogo, ameacha shule, pia anaenda kulala na hawa Chinese. Swali lenye mimi nauliza, wa Chinese wakati walikuja hapa hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili.
Mimi natembea mguu kwenda Malinya kutafutia mtoto vile atasoma, lakini Mchinese ametoka kwake kuja hapa kudhulumu mtoto. Kitu nataka ni haki.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara.